Yale huwa ni maneno ya kampeni. Mimi nawaeleza ukweli ndugu zangu kwamba tufanye kazi. Na ndiyo maana hata katika maandiko yanasema na asiyefanya kazi na asile. Asipokula maana yake afanyeje? Afe. Maneno haya hamtaki kuyasikia, lakini ndiyo ukweli. Na mimi nitaendelea kuambia ukweli ndugu zangu, kwa sababu mlinichagua kwa ajili ya ukweli. Serikali itasimamia masuala ya miundombinu. Miaka ya nyuma hapa Simanjiro hapakuwa na umeme. Nasema uongo? Umeme umeletwa. Lakini watasimama watu wengine watasema hakuna chochote kilichofanyika. Hapa Simanjiro hapakuwa hivi. Pamebadilika. Mabadiliko haya yameletwa na serikali mlioichagua pamoja na ninyi wenyewe. Tuendelee kushikamana, yale yatakayoweza kufanywa na serikali nitayasimamia kwa kushirikiana na wenzangu kwa nguvu kubwa. Kwa ndugu zangu viongozi wengine, pamekuwa na kero nyingi ndogo ndogo kwa wananchi ambazo saa nyingine hatutaki kuzisimamia na kuzitatua. Unakuta mtu au mama mjane analalamika amedhulumiwa. Unakuta ardhi ya mtu amedhulumiwa. Dhuluma zingine ni za kawaida sana, zinaweza zikatatuliwa hata na katibu tarafa. Zingine zinaweza zikatatuliwa na mkuu wa wilaya. Zingine zinaweza zikatatuliwa na mkurugenzi wa wilaya. Zingine zinaweza zikatatuliwa na mkuu wa mkoa. Zingine zinaweza zikatatuliwa na mawaziri wanaohusika wa sekta hiyo. Lakini zingine zinaweza zikatatuliwa hata na mwenyekiti wa kijiji. Niwaombe viongozi wenzangu katika ngazi zote, kila mmoja akasimamie kutatua kero za maeneo yake. Kama we ni mkurugenzi wa wilaya, hakikisha kero za wananchi wako katika wilaya yako umezimaliza. Inasikitisha sana, kila tunapofanya ziara unafika unaambiwa na kero yangu ya shamba, wakati mkuu wa mkoa yupo, waziri wa mashamba yupo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, katibu tarafa yupo.